Pembeni yangu hapa ninaye bingwa fundi mwamba wa miambani, anafahamika kwa jina la Suleimani Munta. Leo tunaye hapa mwamba. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Bingwa, we mtu umeacha mambo yako kutoka Dar es Salaam, hatimaye ukasema hapana, napanda basi kufika katika mji kasoro bahari Morogoro, na imani vipo vitu vingi sana ambavyo vimekuvuta kutokea Dar es Salaam mpaka kufika hapa Morogoro. Machache katika mengi ambayo yamekuvuta ni yapi hasa?
Kikubwa zaidi baada ya salamu, kilichonivuta ni ile tafrija ambayo ameandaa ndugu yetu Abdul Hamid ya kuwafariji ndugu zetu mayatima, lakini pia katika kumuunga mkono yeye kama ndugu yetu ni mwenzetu katika fani, basi nimeona kuna haja ya kushiriki naye na kuwa naye katika tafrija kama hii.
Awamu ya pili tamasha hili linaandaliwa la kuwafariji watoto yatima. Mara ya kwanza tumekuona na mara ya pili pia leo tupo na wewe. Utofauti gani ambao unauona ukilinganisha mara ya kwanza na leo?
Utofauti kwa sasa bado, lakini ninachoona kwamba kuna mwamko na watu wanajua sasa kwamba kumbe kuna kitu kinafanywa.
Ndio.
Yaani niseme kwa kila leo katika majambo yetu kuna changamoto nyingi, hususan katika event au katika maandalizi ya kazi zetu kiujumla, kuna changamoto nyingi sana tunapitia, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, kadri siku zinavyosogea basi mambo yanazidi kubadilika na miemko inaonekana na watu wanapata ushawishi na kujali kile tunachokifanya. Naam.
Tupo katika kuwafariji watoto yatima. Watu wamekuja kuwaona watoto yatima, lakini pia kupata zile burudani ambazo zitakwenda kuzuridisha nyuma nyoyo zao. Miongoni mwa vitu ambavyo umeviandaa katika burudani ni kipi hasa ambacho nafsi zitastafidi, lakini pia kurudisha nyuma kwamba sisi pia binadamu yawezekana siku moja tukaja kuwaacha watoto wetu katika hali ya aina hiyo. Kipi hasa ambacho umekiandaa Bwana Suleiman Munta?
Athari, athari, ndugu zangu, athari, tutendeni mema tukiondoka, tuziache athari. Walotutangulia waja wema waliondoka wakacha athari, nasi tulosalia tutendeni mema tukiondoka tuziache athari. Basi katika miongoni mwa zile athari, na hii kuwafariji mayatima pia ni athari njema.
Nikushukuru sana kwa nafasi yako Bwana Suleiman Munta.
Shukran habibi.
Athari ni ujumbe ambao leo atakwenda kutuachia Bwana Suleiman Munta. Ukiichambua athari anakuwa na maana nyingi sana. Hata wewe mzazi pia ambaye upo hivi sasa na watoto wako, basi tengeneza mazingira mazuri ili mradi ukiondoka uache athari nzuri, ili mradi watu ambao watakuwa wameachia kizazi chako wapate kukiendeleza katika hali ya aina yake. Tupo katika ukumbi wa NK Social Hall kwenye tafrija hii fupi ya kuwafariji watoto yatima. Nikusihi usitoke, baki hapo hapo. Nyuma ya kamera naye Omar mwana wa Salum, mbele ya kamera anaitwa Rahimda.